Maajabu ya Musa mjuaye ni Firauni. Mimi hapa nimesimama nikisema ya kwamba huyu Riggy G Gachagua mwenyewe, mimi sijaiona penye Gachagua alienda Nyanza tangu wachukue hii election, wawin hii election, sijaiona Gachagua akienda wapi, akienda Nyanza. Lakini maajabu, Gachagua alienda Nyanza akakula omena, akapatua mbuta, akakula Gachagua na Ruto, wakapatua paka hii mboga inaitwa mirenda, wakapatua paka hii mboga inaitwa mnafu, wakakula, yani wakapikwa mnafu, yani walipikwa chakula tofauti tofauti, omena mbichi, yani imepikwa imetoka bahari, wakapikiwa tena ombuta ile kubwa. Yani walienda Nyanza tu wa Nyanza walikula chakula ya Luo community, chakula traditional Luo food, eh? Wakasikia iko tamu mpaka zingine wakabeba. Lakini nashangaa leo hii Gachagua akisema ati wakati Ruto Uhuru alisema ati Raila ni mtu mzuri, yeye akaambiwa ati Raila ni mtu mbaya. Uhuru amesema Raila ni mzuri, achaguliwe, lakini yeye akaambiwa na Uhuru na Ruto ati Raila ni mbaya. Sasa anasikiza boss wake. Sasa hii boss wake amesema ati Raila ni mzuri, pia anasema ati sasa kati ya hao watu wawili nani mjinga? Si wewe ambao unaambiwa tu huyu mtu ni mbaya ndio unakuwa mjinga wewe mwenyewe, eh? Na wacha nikwambia, Raila is unbwogable. Raila Amolo Odinga unbwogable. Raila Amolo Odinga unbwogable. King of Kenya, King of Luo, King of Africa. Raila Amolo Odinga, the only one in the world. Raila Amolo Odinga. Ah, wewe unacheza bwana. Huyo ndio kiongozi sasa hii anaenda AU. Raila Amolo Odinga. Nani kama Raila? Nani kama Raila? Mtatembea kila kona, lakini bado atatafutwa. Kila rais ambaye atakuja kuingia uongozi bado atatafuta Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ako na hekima kama ya Solomon, ako na hekima kama ya kama yani ako na hekima, Raila ako na hekima nyingi sana. Hakuna rais ambaye ataingia kwa hii kiti bila yeye, ni paka aende atafute ushawishi kwake. Kwa hivyo Riggy G, nakwambia mimi kama hakuna kulala, unanisikiza? Usiaikatiwe kauli uambiwe Raila Amolo Odinga ni mbaya, mlimtusi hajataeri, oh sijui ni nini, oh Raila ni mganga, Raila ni mchawi. Huyu Raila Amolo Odinga chuma liet, ambaye president yote akiingia kwa kiti lazima nyambe nyambe are are kidogo, akisema we lazima nitafute baba. Mulisema ati mwezi kutafuta baba. Ah, sisi tunaenda na serikali yetu, hatuwezi kutafuta Raila Amolo Odinga. Bro, nawaambia Gachagua, mengi mliongea tumewasamea kwa sababu mmeenda kule Ujaluoni mmechukua mbuta yetu, sasa hivi mnakukula. Hiyo ni sawa, ndio maana tumewasamea. Munge kuchukua hiyo mbuta, amungechukua hiyo mbuta nyinyi. Raila Amolo Odinga, umefanya kazi ya maana sana, umetafutwa na Mungu akuweka pahali pazuri Raila Amolo Odinga. Na Wakenya ulisema unatupeleka Canaan. Canaan ndio hii. Kuna Canaan nyingine tena? Kuna Canaan nyingine? Canaan ndio hii. Baba alisema kuna mamba na kuna mamba kule ndani na viboko viboko kule ndani. Amezitoa na katapila. Kuna mamba tena? Kuna mamba? Kuna mamba? Kuna mamba tena mnasema ati mamba iko. Hakuna mamba, sisi tuko Canaan, tunakula asali, tunakula maembe, tuna maembe dodo, tunakula mapera, sasa tuko Canaan. Umeona Raila sasa ametuweka, hakuna mjaluo yote tena atakuwa nje ya serikali. Wewe mjaluo vile mmekula tear gas, tumekula mawe, yani tumekula tear gas, tumekula risasi, tumekufa sana bro. Raila amefanya juu na chini, ametuweka kwa serikali. Wewe ambao utanua mguu yako kwe opposition, nenda wewe mwenyewe. Na kuna watu wengine pia akili yao ni ndogo. Tukiingia serikali wao wanaruka opposition sasa. Tukiingia opposition wao wanaruka kule serikali. Haya, Raila ameingia serikali, watakuruka uende wapi? Watakuruka uende wapi? Wewe Obado, wewe Obado, wewe Obado. Watakwenda wapi wewe? Watakwenda wapi wewe Obado? Tuko ndani penye hapo huko huko huko. Alafu Sibuzo bado.
Ona vile umechezewa bwana. Wewe ndio party leader ya UDA kule Nyanza. Ona umedungiwa Mbadi hapo, ukadungiwa waziri wa mafuta hapo, nani anaitwa nani huyu amedungiwa mafuta? Nani anaitwa nani huyu? Ah, hiyo wacha nimesahau. Sasa Opiyo Wandayi. Sasa sikiza Obado, nakwambia ni mjaluo mwenzetu, ulitupeleka reke reke, ulitupeleka reke reke kule Nyanza, lakini sasa hii kimekuramba bro, tuko na wewe hapo kwa meza moja, na ni sisi tunawapanga saa hii Obado, sisi ndio tunakupanga. Kama ni pesa, Mbadi kuna pesa. Kama ni mafuta kwa hiyo fuel yako ya gari unapatiwa na Wandayi, ndio unaenda kwa Wandayi anakupatia fuel ya kujaza kwa gari yako. Sawa sawa. Saa hii ni Raila versus Ruto. Sasa saa hii ni Pentagon ya 2007. Eh? Ulikuwa wewe Obado ulikuwa unatafuta umaarufu kule Nyanza, kimekuramba bro, kimekuramba sana, kimekuramba sana. Sasa hivi sisi tutapanga UDA sasa, saa hii Nyanza, UDA versus ODM. Tutawapanga. Hakuna vita saa hii, mambo ya vita saa hii hatutaki. Saa hii ni UDA versus ODM. Na mniambie 2027 nani atasimama na Ruto? PRDL. PRDL. Nani atasimama na Ruto? Nani? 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 Mpaka 2040, 2048, 2045. Nani? 2049. Yeah? Itakuwa watoto wamekufa, wamebaki Raila na watu wengine bado wanaongoza serikali. Sisi tutakufa bado tuache Raila na Ruto bado wanaongoza serikali. Senzi nyinyi. Senzi.